Twakushukuru Mungu Baba kwa kuitwa watoto wako. Sisi ni watu ambao wamebarikiwa kuwa na uhusiano na Mungu mkuu. Na tunapoanza mwaka huu Bwana, tunaomba uwepo wako uende pamoja nasi. Tukija hapa kufikiria kuhusu agano letu na wewe, tuomba kuongozwa na wewe. Na tumeahidi ya kwamba tutakutumikia. Nena nasi sasa wakati huu kutuhimiza au kutuonya, tuonyeshe njia, kwa sababu tumekubali kukufuata. Tubariki katika neno hili na utusaidie kulitii katika maisha yetu, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tafadhali ketini. Tunajaribu kuenda haraka kwa sababu hatutaki kukaa sana, tuko na ibada moja na hatutaki kuchelewa sana. Na nilikuwa nimesema ushuhuda wangu, kwa hivyo sitarudia. Na niseme ya kwamba tuko katika mahubiri yetu ya New Beginnings, mwanzo wa mpya, hadi mwisho wa Januari hii ambao tutakuwa na revival tarehe 30. Kisha tuanze mahubiri yetu ya series ya kwanza ya kuota ya kwanza tukitumia theme yetu mpya. Kwa hivyo tusiwe tunaachwa nyuma, tuwe tunatembea na wale wengine, ndiposa tusiachwe nyuma katika mwaka huu wetu wa maendeleo. Kwa hivyo ningetaka kuongea kuhusu covenant renewal. Covenant renewal, upya wa agano. Na neno la muhimu ambalo ningetaka tutafakari ni kuheshimu the covenant. Kuheshimu nini? Agano. Honor the covenant. Na nianza na kusema ya kwamba Mungu ni Mungu wa mahusiano, na angeishi bila sisi. Lakini tunaona katika kitabu cha Mwanzo aliumba mwanadamu na akawa na upendo mwingi sana wa kukaa na mwanadamu huyu ambaye tunamuita Adam na mke wake ambaye anaitwa Eve. Na katika mahusiano yake Mungu yanakuanga na sherehe, lazima kuwe na sherehe anaifanya kupitia kwa agano. Kwa hivyo agano ni makubaliano ya watu wawili ambayo inafanywa na watu wawili wakiahidiana vile watafanya mmoja kwa mwingine. Na nafikiri mfano mzuri wa agano ni harusi. That is the farthest I can go in describing a covenant. Kwa sababu wakati wa harusi, bwana harusi na bi harusi wanatuita, wanakuja hapa, wanatoa nadhiri zao, mchungaji akiwepo, na wanabarikiwa katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na kisha wakishatoka kwa harusi wanaenda reception, wanapatiana keki, wanatupatia chakula, tunakuwa part and parcel of the life of that covenant. Lakini ubaya wa harusi ni ya kwamba wakati mwingi watu si waaminifu wa nadhiri. Na ndiposa tuna matengano, tuna divorce, tuna separation. Lakini hapo ndio tunaweza elewa agano ni nini. Katika agano hili letu na Mungu, Mungu akasema ni yapi atafanya, nasi tuna yale tunatakiwa kufanya, lakini wakati mwingi tunajikuta sisi tunasahau. Mungu anaweka masharti ya agano, lakini sisi tunasahau, na ndiposa kila wakati twataka kufanya agano letu upya. Kwa hivyo hata tunapoifanya hii siku ya tarehe 9, si kusema kesho hutaifanya upya. Ni kukumbushwa, unakumbushwa tu, ni kama wakati tu wa graduation, ambaye wakati wa graduation watu wanaambiwa I give you power to do what? To read and to do what pertains to that degree. Katika hii siku ya kufanya agano upya tunapewa nguvu kama Wakristo ya kujua ya kwamba tuna uhusiano na Mungu. Na ni vizuri kila wakati tuwe tunajiuliza uhusiano wetu na Mungu unaendelea namna gani? Unakaa mahali una evaluate, nimetembeaje na Mungu katika wokovu wangu? Nimetembeaje na Mungu katika maombi? Nimetembeaje na Mungu katika huduma? Nimetembeaje na Mungu hata katika familia yangu? Kwa hivyo ni vyema tujue sisi ni watu wa agano. Sisi tuna mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tukimbie kwa haraka kwa Biblia tuone agano ambazo ziko kwa Biblia na vile tunavyojifundisha na agano hizi. Nitataja kama agano 7. Agano ya kwanza inaitwa agano ya Edeni, the Edenic Covenant. Na hii ndio ambayo ilianzishwa Na Mungu wakati alimuumba Adam na Hawa, the Edenic Covenant. Na katika agano hii inasimamia utawala. Ni agano la utawala. Kwa sababu baada ya Mungu kumuumba Adam, akamweka kwa shamba katika kitabu cha Genesis chapter 2 verse 15. He was put in the garden to work it and take care of it. Akaambiwa sasa nimekuumba, sasa nakupatia ardhi na maumbile yangu uweze kuiangalia na kuifanyia kazi. Na kwa kweli tumeifanyia kazi mpaka tukaiharibu. Si ndio? Si kuna lot of pollution na mambo mengi. Tumefanya kazi. Lakini ukiangalia hapo baadaye, baada ya kupewa hiyo agano ya kwamba sasa nimekuumba mwanadamu, nikuweke hapa sasa aweza tawala na uangalie maumbile yangu, mnajua ni nini ilitendeka? Wakaanza kujitawala. Wakala tunda ambalo walikuwa wameambiwa na Mungu asile. Na walipofanya hivyo kukawa na shida. Watu ambao hawakuwa wanajua ya kwamba wako uchi wakagundua sasa wako uchi, na wakaanza kujificha. Watu wasipoheshimu agano wanakuwa ni watu uchi mbele ya Mungu. Wanakuwa ni watu wa kujificha. Na wakati huu tuna watu wengi ambao ni wa agano, lakini bado wako uchi. Wako uchi wa kiroho, wamejificha katika kanisa, wamejificha katika huduma, lakini hawaheshimu agano la Bwana. Kukawa na shida kwenye agano hilo, na Mungu kwa huruma yake akaanza mpango wake wa kuwakomboa wanadamu alipochinja wanyama na kuwafunga Adam na Hawa nguo ya maana kuliko nguo ya majani. Bwana Yesu asifiwe. Ushaanza kuona Yesu katika kitabu cha Mwanzo sasa, kwa sababu Yesu ndiye kondoo ya Mungu. Kama hiyo kondoo ilivyochinjwa na wakapata ngozi ya kuficha uchi, ndipo Yesu akaja ndiposa tufichwe uchi wetu wa kiroho tuweze kuwa watu wa agano. Ikambidi Mungu sasa kwenda katika agano ya pili. Agano ya pili inaitwa the Adamic Covenant. The Adamic Covenant. Hii ni agano ya Adam. Na katika agano hili ni agano la ukombozi. Sasa kwa sababu mmeniasi, mmefanya dhambi, I have to have another covenant with you, a covenant of redemption. Angalieni mapenzi ya Bwana. Tunapoendelea kutoroka kwake, yeye anatufuata. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niwafuate tu, niwaweka hapo watawale, wakashindwa kutawala. Hebu niangalie kama katika hii hali ya ukombozi hawa watu wataendelea kudumisha uhusiano wangu na wao. Na akapatia hiyo agano wakati alikuwa akiwahukumu Adam na Hawa katika Genesis chapter 3 verse 15. Akasema ya kwamba sasa wewe kwa Adamu, kwa sababu umeasi, wewe umelaumiwa. Na ndiposa tukalaumiwa. Alawama au our curse ilitoka hapo. Akalaumiwa, akaambiwa Satan akaambiwa, you shall bruise the heel of this person, the seed of this woman. You are going to bruise its heel. Na hiyo ni ishara ya msalaba. Na kama kwa kweli shetani umejaribu, umekuja kuondoa uhusiano wangu na watu wangu, lakini nataka kufanya agano, kwa sababu agano nililofanya katika kitabu cha Mwanzo ya Eden lazima iendelee. Sasa nimekuja na agano ingine, hata kama umefanya hivyo, kwa kweli nitawakomboa wanadamu. Mbegu ya mama huyu kwa kweli utaiuma, lakini pia the seed of this same woman shall crush your head. Praise the Lord. Nani huyo tena? Nani huyo ana crush the head ya Satan? Unajua nataka tutembee na nyinyi muone Yesu katika kitabu cha Old Testament. Watu hawaonangi Yesu huko, wanamuona New Testament. Hamuoni picha hapo? Nani aliwekwa msalabani? Kwa kweli na shetani alipofanya hivyo, tunasema walipomuua Yesu walidhani wameshinda. Lakini kumbe badala yake Injili yafanya nini? Katika agano hili akaambia kwa kweli utaweza. You are going to bruise the heel of the Son of God, but the same seed will crush your head. Hata shetani akijaribu kuja katikati yetu na Mungu atashindwa. Akijaribu kuharibu kanisa atashindwa, kwa sababu sisi ni watu Wa agano. Hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kututenganisha na ukombozi wa Mungu, the covenant of redemption. Na kwa kweli ilifanyika hivyo, lakini baadaye kulikuwa namna gani? Dhambi ikaendelea tu. Hata after Genesis 3, si dhambi iliendelea, watu wakaanza kufanya dhambi, na ikafika mahali sasa Mungu akakasirika, akasema hawa watu wangu wa agano si niwamalize. Nifanye nini? Niwamalize wote, kwa sababu naona sasa kama hawa watu hawaniheshimu. Lakini ni Mungu wa agano akakumbuka ya kwamba my covenant is eternal and I cannot contradict my covenant. So what I'm going to do here, nitawaua lakini sitaua wote. Akamuita senior citizen hapo, mnamjua. Anaitwa nani? Nuhu. Akamwambia Nuhu, sasa wewe njoo unijengee sabina. Na katika sabina hii ikawa wakati alitoka ndani ya sabina kukawa na agano ingine. Baada ya agano ya ukombozi kutofanya kazi, there came up another covenant, the covenant of restraint. Agano la kuzuia. Bwana Yesu asifiwe. Wamefanya hivyo. Nilikuwa nafikiria niwaondoe wote 2021, lakini nitazuia. Nitazuia. I will have my own remnant to serve me in the new year. Praise the Lord. Genesis chapter 6 verse 7, Mungu akasema nitajizuia na sitaharibu dunia yote kwa maji. Get the word yote. Watu wanauliza kama alisema hatamaliza watu na maji, kwa nini watu wanakufa na floods? Mungu alisema sitamaliza dunia yote, kuwe hakuna watu. Na ndiposa akamwambia Nuhu, sasa ingia kwenye sabina na watoto wako na uingize wanyama wawili kwa wawili. Na mvua ikanyesha, na mnajua hiyo story. Na iliponyesha ikakauka, na sabina ikatua, na wakatoka kwenye sabina, na uzao ukaendelea, na agano ikaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu hawezi kuikana agano yake. Twaweza kuikana na kufanya mambo yetu kama wakati wa Nuhu, lakini God restrains himself. Isipokuwa ni huruma ya Mungu wa Kristo tungeisha. Si yetu tulifanya mambo mazuri sana mwaka wa 2021. Tukapewa mwaka wa 2020. Kama Mungu angekuwa akiangalia watu wa Enchoremuni, je, tumekaa kulingana na mpango wa Mungu? Je, tumeheshimu usafi na utakatifu? Au ni sisi wale tu ambao hatuna haya kwenda kwa dhambi? Lakini Mungu akasema kwa sababu ya agano ya kuzuia, nataka kujizuia, nipatie hawa watu nafasi nyingine, nione kama watatimiza na kuheshimu agano yangu. Je, utaiheshimu? Au mwaka wa 2022 pia ni mwaka mwingine? Another year just like the other one, to continue living how you are living, to get excited in January, kwa sababu January mipango ni mingi mingi, resolutions. Oh, mwaka huu kwa kweli nitatoa. Kwanza najua matoleo itakuwa mengi sana miezi hii ya kwanza mitatu. Hii mtu agithaithanĩrĩra na gataithi. Hata kanisa watu watakuwa nakuja mapema. Hata huduma itafanywa, lakini April watu wanaanza kuinama. Kwa sababu washasahau ya kwamba wanatakiwa kusimamia agano yao na nani? Na Mungu. Bwana atusaidie sana. Let us not take advantage of the Lord's restraint. Ati kwa sababu amezuia. Unaona, unajua kuna watu wanafikiria Mungu haoni. Naona kama nimefanya haya mambo yote. Mtu ametenda dhambi tangu alipookoka, dhambi ya usherati na ajali. Anakunywa pombe kila mahali, anatukana watu, anaharibu kanisa. Naona kama Mungu haoni. Na tulikuwa tunanena mahali na rafiki yangu nikamwambia, na kweli unaangalia watu wengine, I don't know what really happens. Kuna mtu ambaye anaweza fanya dhambi only one day. Ile kiboko utatwangwa na Mungu utajua. Na kuna wengine sijui wamesurvive aje miaka hata 5. Mnakuanga nao hapa Ngong. Yaani ulianza kumuona na hiyo tabia 10 years ago na huoni akiwa na jambo baya. Lakini wewe ukijaribu one day ukuguthwo gwethe hecoreka mundu. Si amini ni nini hii? Maybe ni rehema za Bwana, kama vile alikuwa na rehema na hawa watu wakati wa Nuhu. May his mercies. Mtu anaenda, na unaona mtu anaendelea tu, na walikuwa wanaona hata hapo na mtu ambaye anaitwa Asaph katika Zaburi 73. Hawa watu wanaendelea tu, wanatenda mabaya, hakuna mtu anauliza. Lakini hata kuna wale ambao walicheza cheza na wanaume only one night stand.
Akapata mimba. Akwenda victim huko. Mwingine alifanya tu hiyo dhambi mara moja akapata ukimwi. Only one, alikuwa mtu ambaye ameokoka, ameweka utakatifu, mara moja tu akaingiza ukimwi ndani ya mwili. Probably ni upendo wa Mungu vile anavyotupenda. Probably he expects some of us. Kama mimi naogopanga sana dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Naonaga kama mimi ni huyo mmoja, makutu wangu inageuzwa hivi. I don't know why. Lakini naona wengine hata wenye hii wanaendelea na hii tu. Kuna naendelea. Na akifika mahali anakuwa mtu mkubwa kwa kanisa tu, na anasema ndagethurwo. Nateuliwa mzee wa kanisa, ngere muthuri wa kanitha. Nini mama anaendelea tu. Siku moja utajuta. Don't take advantage of the restraints of God. Usijaribu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka huu ni mwaka wa kutafuta utakatifu. Ni mwaka wa kuheshimu Mungu. Kwa sababu isipokuwa ni hii rehema ya Bwana na kujua ya kwamba agano lake halibadiliki, kungekuwa kubaya. Na Mungu akasema kwa kweli nimefanya hivyo. Katika Genesis 8:21 akasema I will never destroy the whole world with floods. Na akapatia ishara, kwa sababu kwa agano kuna kuanga na ishara. Akapatia mkunga. Utakuwa mkunga bura. Mkunga. Ukiona unajua ya kwamba kwa kweli hata ikinyesha namna gani hatutamalizwa. COVID ilinyesha 2020, ikanyesha 2021, bado iko 2022, lakini bado tumesimama gagari. Si kwa nguvu zetu, si kufunika midomo, si kukaa tukiwa separate kwa ungwana sana kwa kanisa, lakini kwa matatu tumeshikana hivi. Unajua tufikiria kanisa ndio kuna jams. Lakini matatu unaenda na, unajua sasa ukiingia Coast Bus kutoka Nairobi kwenda Mombasa ni masaa mangapi? Ni mangapi? 9 hours. Lakini ibada ya masaa mawili, kwena maikoroni ngong. Uongo wa shetani. But we must also take care. Tukisema wanne wanakaa wanne na wana create space yao vizuri, wanakaa mwisho mwisho. Naona wengine wanashikana. Tukisema mask iwe ndani, because God has given us authority to use our common sense. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tusifikirie ya kwamba ni kukaa wanne wanne. Wale wameipata si kusema walikuwa wanne wanne. Yule hajapata ni baraka. Mwaka wa 2022 ni baraka kutoka kwa Mungu, na tumshukuru na tumuinue katika agano lake la kuzuia. Lakini bado pia watu hawakuheshimu masharti yao ya agano. Hata baada ya Nuhu watu wakaendelea kufanya dhambi. Na dhambi moja ilifanywa hapo, ilifanywa na watu waliotengeneza the Tower of Babel. Wakatengeneza nyumba kubwa. Iko katika Genesis chapter 11. Kubwa. Akasema sasa, hebu sasa tuone kama tutamfikia huyu Mungu wa agano, tuone anaishi namna gani huko juu. Tutengeneze nyumba ndefu. Na walipoanza na walifanya vizuri, actually we get some very powerful management lessons from the Tower of Babel. Hao watu walikuwa wameshikana, they are united, hata kushinda kanisa zingine. Walikuwa wanaongea one language. They knew their tasks. Walikuwa na maono, vision, na walikuwa na mission, na walikuwa na team. Wewe ni wa kufanya hii kazi, wakaanza kujenga mnara. Mnara ulipoenda, Mungu akaona, hi, these people are serious. Hebu niteremke. Akakuja, akawakoroga lugha zao. Labda ndio tulitoa hizi lugha zote tunaongea huku. Wachane onge wachi, ibiaori, mwe yataiwe, wasiara, chamigen, mwiri weneza, bonjour, guten Tag, guten Morgen. Labda zilitoka huko. Kwa sababu Mungu hakuwa anaumba wanadamu wakae pamoja. Na unajua kukaa pamoja kuna joto sana. Tutakapokuwa tukiona hii thimu yetu. Wanaisraeli walikuwa wanafurahi sana wakiwa chini ya mlima. Kulikuwa na mambo mengi, wakitaka kuona Mungu wanamuona. Wakiamka wanakuta mana kila mahali. Ni mahali pazuri. Lakini lazima watu wangejua baraka haziko hapo. Mungu akasema na niende nikawatawanya. Wakatawanywa. Because the plan of God was not for people to gather together. The plan of God was people to scatter. Praise the Lord. Mpango wa kanisa 2022 si kuja pamoja. Tukiwa wengi namna hii, kanisa ilikuwa imekujwa. Unajua tunapata nguvu kama wazee na wachungaji tukiwa na vile kumekujwa.
Unaona hata mimi natembea na huu kitu muudhi covenant hiyo ule. Mungu haangalii hiyo. Anaangalia hii kusanyiko ni kusanyiko la nini? Na laongeza ladha gani katika kanisa? Mpango wa kanisa ni kuenda. Yesu alisema enendeni ulimwenguni, lakini watu walirudi bila Yesu kusema rudini. Wakiambia koina gũkũ nĩ gwitũ, gũkũ nĩ gwitũ ĩ. Ya haya gũkũ nĩ gwitũ twĩtemania ta njaũ ya bo. Nĩ gwitũ Njore Munyi, tũrĩ a Njore Munyi. That is not God's will. Mungu akisema nendeni Rehoboth, wengine wanasema kwani tuna shida gani? Si tukae hapa tu, si ni kuzuri. Na tunajenga kanisa kubwa. Enendeni Ewaso, tukafanya nini? Kwani hao watu watasaidiwa mpaka lini? Enendeni katika ujirani wenu, si wahubiriwe na wengine. Lakini the Great Commission is about scattering. Mungu akaona watu hawa, let me go and mix their languages. Project ikafanya nini? Ikaisha. Akaingia kwa agano hilo lingine, agano la urejesho. The Abrahamic Covenant. The covenant of restoration. Agano ya kuzuia inafuatwa na agano ya restoration. Tulikuwa na dhimu ya restoration. Na akamuita huyu mzee ambaye anaitwa Abraham. Akamwambia sasa wewe kuja, ningetaka kuwa na agano na wewe ili uweze kuendeleza agano yangu. Na katika kukutana naye katika Genesis chapter 12 verse 1, akamwambia, akamwahidi mambo matatu. Akamwahidi shamba. Hey, mashamba ya kuanza jana. Na akamwahidi watu. Na akamwahidi baraka. Praise the Lord. Na shamba akapewa watu wanaitwa Israeli. Uzao mkubwa, hata kama alikuwa amepitisha miaka ya kuzaa. Akaahidiwa akiwa na miaka 99 mtoto. Wakiwa na Sara ambaye alikuwa amepitisha miaka yake ya kuzaa pia. Na katika agano hii la urejesho, Mungu akaendelea kurejesha uhusiano wake na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hapo hiyo blessing akasema, out of you I am going to bless all the families of the earth. Ndiposa sisi wote ni wana wa Abraham. Father Abraham, many sons so. And I am one of them. Unajua kuna watu ambao wanaona kama ndio wana wa Ibrahimu kuliko wengine. Si hata kwa kanisa kuna wale wanasikia sisi ndio wenyeji. Hey, pioneers. Wacha twakiuka 20 years ri. Twarĩ kuo. No ũkarigana hĩndĩ ĩyo warĩ kuo, mbere ĩyo kũrĩ angĩ marĩ kuo ũtarĩ kuo. Na kuna wengine walikuweko kabla hujakuweko, na wengine walikuwa wazungu ambao walileta kanisa kutoka Scotland na hukuweko, lakini wanasema hii. Gĩtoma thainirwo na ndotainirwo mũndũ agĩting'ũria. Yakĩra mũka wa mũriũ ũrĩa gũikara nĩ tarĩ we tarĩ nake no mũgeni nĩ gũka okĩte tene. Bwana asifiwe. Agano la urejesho. Tumebarikiwa, wokovu umefika kwa sababu ya agano la urejesho la Abraham. Mungu akitaka tu kwa upendo tu kukaa nasi. Bwana Yesu asifiwe. Na akasema wale ambao watakubariki nitafanya nini? Na wale watakulaani nitafanya nini? Nitawalaani. Na wengine wakajaribu kulaani Wanaisraeli huko Egypt, mliona vile kulitendeka. Wengine wanajaribu kuwafungia huko njia wakienda Canaan, Mungu anapita na wao. Wengine wakakatalia Canaan, Amaleki the Philistines. Kumbuka huyu Mfilisti jitu mbaya, Goliath. Anaangalia watu wa Mungu, anaona sasa hawa ni nini? Na unajua Goliath, nilikuwa nasoma Goliath, nilikuwa na Goliath alikuwa anashtua watu, ile inaitwa intimidation. Alikuwa amevaa mavazi ya brass, ya shaba. Kwa hivyo unajua kuna wakati mlikuwa watoto, kulikuwa wakati tulikuwa tunachukua kioo, unachoma mtu mwingine macho na kioo. Mlifanya hiyo tabia? Unaenda kwa jua hivi unamulika mwingine macho hivi. That is what Goliath was doing. Na hakuwa na kitu, ni hot air peke yake. Anaposimama hapa na guruma, Biblia inasema alikuwa na guruma, kuna kuwa na echo. Hey, hey. Kinasimama ni kijitu. Sijui 9 feet. Kinashika mkuki hivi, the javelin. Wana majeshi ya Israeli. Shikaji ya kuinaina. Daudi anakuja anaangalia shida. Nini kama? Oh my brothers, hata wale ambao ni firstborn, nini shida hapa? I think I was fighting bear and I was fighting Lion, I can fight that uncircumcised man who doesn't belong to the covenant. Ambaye anakuja kuharibu watu wa nini? Akaambiwa sasa wewe kama mtu kutakuwaje? Si uende huko uwekwe uniform ya jeshi ya Sauli. Akawekwa, akasikia mimi hii siwezi. Akachukua mawe yake 5 na sling. Akamwambia wewe unanikujia kwa hiyo nguvu yako, lakini I'm coming to you in the name of God. Na leo utakuwa chakula cha ndege wewe. Can you imagine sasa hata Goliath alipokaona alifikiria nini? Anaona mikono ni tumawe tu. Unajua kuna wakati mtu ambaye ameokoka anadharauliwa sana. Hata wakati unaenda kutafuta kazi kuna mtu anaanza na kusema I'm born again. Kwanza tunafichanga wokovu. By the way, kwa CV kuna kuanga born again. Hebu enda uangalie. Tunaanza kule ulienda primary, kule ulienda high school, what else? Yeah, college. The degree you have, the master's and PhD, your working experience, your values. Ili sasa ushtue, uintimidate kama Goliath, the interviewing panel. Na ukiajiriwa watu wanaangalia wanashindwa, hii makaratasi na yule tuliandika haifanani. That intimidation you will not allow the devil to do in 2022. Aliye ndani yetu ni mkubwa kuliko aliye ndani ya nini? Ya dunia. The Abrahamic covenant. Hata hiyo haikufanya kazi kwa sababu bado waliasi Mungu tu na wakaenda wakawa watumwa. Kisha baadaye kukawa na agano ambao ni agano number 5, the covenant of Moses. Agano la ufunuo. Agano la nini? La ufunuo. Mungu akamuita Musa na akamtuma. Mnajua hiyo hadithi, sitaki kupoteza wakati mwingi. Na katika kitabu cha Leviticus chapter 26 verse 1, Mungu akafanya another covenant, the covenant of revelation there. Akamwambia Musa hapa, ambia hawa wana wa Israeli, let them have no other gods besides me. Mnataka tuendelee na uhusiano na nyinyi katika 2022 wa Kristo? No other gods besides me. No worship of idols. No devil worshiping. No witchcraft. No adultery. No ulevi. No uchawi. No chuki. If you want to go several months in this month and to maintain my covenant, keep my Sabbath. Sabato ya Bwana wa Kristo yetu ni Sunday. Siku ile Yesu alifufuka. Kuna wengine wanaenda Saturday, wachana na hiyo ni ya Wayahudi. Ours is Sunday, Sabato ya Bwana, kuiheshimu. Sunday ni siku ya kujitayarisha na kuja kwa kanisa la Bwana na kutulia kwa kanisa. Na naomba katika kanisa la Enchoremu ni watu wao wanatulia. Kuna watu huhangaika huku Bible ikisomwa na masimu na nini. Siku moja nitarusha virus ingia kwa hiyo simu yako. Hata Bible ikisomwa mtu anatoka tu na simu hivi. Na watu wamekosa adabu hata kwa ibada kwa hema. We, wakinya haule, ohora ngura igere hau ũguo. Let us manage our software. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Tusiwe tunaleta mambo katikati yetu na Mungu. Tutulie. Ukija kwa kanisa ukifika pale Bible ikisomwa, simama. Si ni kama bendera tu. Ikishamaliza kusomwa, ingia. Ukifika pale kuna maombi maria maraihu, simama. Hata kama umechelewa, kwani watadu? Maliza. Tulia. Ulikuja kwa kanisa, alafu unatoka kabla ya mahubiri, ulikuwa unakuja kufanya nini? Ukifika hapa unataka kwenda kwa sababu ulikuwa upitia pale kwa soko na unaona mchungaji amekaa. Kabla ufike kwa gate unakuta rafiki pale kwa gate. Gĩthomo kiuma atĩa kĩega mũno. Ukikaa hapa unasikia mchungaji anasema the peace of God, utakubarikiwa. 2022 we must be serious with our God. Kama umeamua it's my presence with God in my quiet time, ni sawa, si mazimu na kila kitu. Kama ni wakati wangu na Mungu katika kanisa, ni wakati wangu na nani? Kama umeweka masaa ya Mungu, mwambie hii ni masaa yako. Kuna masaa ya church, kuna masaa ya district, kuna masaa ya zone, kuna masaa ya choir practice. Mungu hataki kupewa mabaki katika 2022. He is a God, amekupatia a whole 2022 ambao ni mwaka mzima, hakukupea nusu. Let us give him our best in this time of covenant renewal. Keep his laws and commands.
And this is the only covenant that has some conditions. Ya kwamba lazima ufanye hivi na Mungu afanye hivi. Na ndio ilikuja na sheria zile 10. Ili sheria 10 ziwe ni kioo. Ukiangalia kioo hiki unakuta ya kwamba namhitaji Mungu. Unapojiangalia kwa kioo ndio unajua kama unahitaji mafuta, si ndio? Unahitaji kichanuo, unahitaji eyeshadow. Yule mnaambiwanga na msichana tumabati kidogo mnaweka huku. Kaka macho yako iko na tumabati. Na wewe ndio utajua ni nini utatumia kulingana na kile utaona. Ukiona matongo huku ni kitambaa, si ndio? Ukiona nywele ni kichanuo. Katika sheria za Mungu 10 ni kioo. Ukiziangalia unaenda kujirekebisha. Na Yesu akasema hii commandment si gumu, ni upendo tu. Penda Mungu na moyo wako na mambo yako yote, na upende jirani yako kama vile unavyo jipenda. Katika covenant hii ya Ufunuo ikawa hivyo, lakini bado pia watu waliendelea tu kumkana Mungu. Sometimes I look at these covenants and I really wonder, God is so patient. Anafuata fuata mtu. Korona wana utirio kiromerera mundu. Sijui kama tungefikanisha na wewe sijui wapi. Naweza jaribu lakini huku ni mbali sana. Ni kwa sababu ya kukupenda. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Akasema sasa amefanya hivyo. Sawa. Kaendelea kufanya dhambi yao. Sasa akawapeleka uhamishoni. Hata baada ya kutuma manabii na nini bado hawakuheshimu agano. Akaenda uhamishoni. Wakakaa miaka mingapi? Miaka 70 huko. Walianza na ile upande wa juu, the Northern Kingdom, 722 BC wanachukuliwa na Assyrians wanaenda. Hawa chini Southern Kingdom hawakujifundisha kitu. Wakachukuliwa nao 586 BC na Wababiloni, miaka 70 katika uhamisho. Lakini Mungu bado akarudi. Akasema hata kabla ya uhamisho huu wacha niwe na agano lingine, agano la kifalme. Agano la the covenant of reign, the covenant of David. The covenant of, akakutana na mfalme Daudi, huyu aliua Goliath, na akamwambia, wewe uzao wako, mtoto wako Suleiman, nitampatia agano la kifalme. Number 1, nitampatia kiti cha enzi. Kiti cha nini? Cha enzi. Number 2, nitampatia a house, atakuwa tajiri. You know, Solomon was rich. Number 3, nitampatia ufalme wa milele. Sema ufalme wa milele. Nataka ushike hapa. Ufalme wa nini? Wa milele. Na kwa kweli Solomon hakuwa mbaya. Ukiangalia kitabu cha Ecclesiastes, yale mambo anataja hapo, na hata wake alikuwa na wengi. Na unajua akianza alikuwa na mke mmoja. Akiagana na Mungu alikuwa na mmoja. Alipoendelea akaanza kutotii masharti ya agano, akaendelea kuongeza. Na vile anavyoongeza ndivyo sasa uchumi unakuwa mbaya, watu wanalipa kodi ndiposa hawa watu wawe maintained. Kwa sababu kupata concubine lazima u maintain, lazima utoe kitu. Lakini hii ilikuwa ahadi ya ufalme. Nitakufuata tu. Nitakufuata. Lakini hata kama alipewa ufalme wa milele, dhambi zikakuja. Solomon akafanya nini? Si alikufa? Au mnamsikia? Mwanakazi ni ya Solomon itakiigua. Lakini agano likaendelea. Nilikuwa nimeahidi ufalme wa milele, Solomon amekufa. Mungu akasema agano langu litaendelea. Likaja agano la mwisho, agano la kuzaliwa upya, agano jipya, agano la Mesaya. Haleluya! Agano la neema, the covenant of grace. Na Wakristo hiyo ikitajwa tunajisikia nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Waweza jitafuta huko kwa Edeni ujikose, kwa Adamu ujikose, kwa Ibrahimu ujikose, lakini ukisikia kirikaniro kieru, hapo ndipo ulivyo sasa wewe. Hapo ndipo wewe mweusi ambao tulikuwa tunajidharau kwa weusi wetu. Unajidharau kwa sababu huna masomo, huna nini. Ushafanywa wa agano, Na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. By grace are you born again. Na ndio hiyo tulisomewa katika somo pale Jeremiah 31. Kabla hajaondoka kwenda exile, Mungu akawaambia ya kwamba I will bring you back one day and I'm going to give you a new covenant. One day you are going to be sons and daughters. Sheria zangu zitaandikwa kwenye your hearts, hazitaandikwa kwenye tablet. Hallelujah. Na kwa neema yangu nitawafanya wana wangu. Amazing grace. Amazing what? Ndio imekufikisha 2022. Ni neema. Si kukaa vizuri, si kuhudumu katika parokia ya Ngong vizuri. Mungu akasema Kariuki endelea. Oi, ni neema. Ni neema imekufikisha mwaka mpya. Hayuko kwa kaburi kwa sababu ni neema. Na ndiposa tukaja asubuhi hii, ndiposa tufanye agano letu upya, kwa sababu bila kukaa ndani ya Mesia tutaangamia. Unajua samaki ukimtoa ndani ya maji anafanya nini? Anakufa. Yesu Kristo akaja ndiposa aweze kukamilisha agano hizo zote, na ulikuwa unamuona kila mahali. I was trying to show you how Christ is all over in the Bible. Zote zilikuwa images. Lakini in the New Testament Jesus came to fulfill all those covenants. Akaja kuturejesha katika uhusiano wetu na Mungu. Akaja akawa Adamu wa pili. Ndiposa kila wakati tunakwambia uokoke. Una shida yangu tunakwambia uokoke kwa nini? Kwa sababu uko nje ya agano. Unless you believe in your heart and confess with your mouth and continue propagating a life of righteousness and holiness, uko nje. Uko nje. May God help you in the year 2022. Uingie ndani. Ingia, ingia, we moja. Wa nini? Wa kondoo. He came to fulfill the law of Moses in Matthew 5:17. To enter the new covenant, we need faith in Christ who shed his blood to take away the sins of the world. That is the meaning of Holy Communion. Tulioana na Yesu Kristo kama maharusi. Hii ndio keki yetu ambayo tunakula, ikipangwa tunakula, kuonyesha ya kwamba sisi na Yesu ni kitu kimoja. Si useme haleluya. Na akasema mtakaponiona mara ya pili hii itaisha, kwa sababu mtakuwa mkiniona uso kwa ukimuona uso kwa uso tutamjua, tutamjua kwa alama ya nini? Na ndio tumekuja sasa kufanya agano letu upya. Kwa nini? Kwa sababu sisi ni watu wa kusahau. Tulitoa nadhiri tukasahau. Kumbuka nadhiri zako za ubatizo, kumbuka za confirmation, kumbuka za uongozi, kumbuka za harusi, kumbuka zile zingine ulifanya peke yako, tulisahau. That is the reason why we came to renew our. Wakati mwingine hatutubu dhambi zetu vizuri, tunajidanganya sisi wenyewe na tunaondoka kwenye uhusiano wetu na Mungu. Katika mwaka mpya Mungu angetaka kuwa pamoja nasi katika ushirika huu. Wakati mwingine we are slow to learn, hatusomi. Mungu anafanya hii, usomi. Slow learners, antinyitas ni wengi sana katika kanisa. Ndio tumekuja kuambia Mungu, nifanye somebody who learns, who listens to you and learns. We are reluctant to follow and serve God. Mtu anajua anafanya kazi kwa kanisa lakini lazima asukumwe. Oh, sukumwa uko jute. Kuna maombi ya zone na uko na kwa WhatsApp group na kunaambia kuna mkutano, lakini unauliza hatukutangaziwa na secretary, kusukumwa dideka. Lakini mambo yako hakuna mtu anakukubusha, lakini ya Mungu ni sukumwe. Kusahau masharti ya agano. Ndio tumekuja kuifanya upya. Bwana atusaidie sana na kumshukuru, kwa sababu wakati mwingine tunampatia ibada ambayo it's so poor, poor worship. Worship ambao unajua vile umefanya huko, hujatubu dhambi, lakini unasimama hapa kuinua mikono. That is why we need to renew our covenant. We hesitate to witness for him. 2021 ni nani ulizaa katika wokovu? He came to renew our covenant so that we may be witnesses in Jerusalem, in Judea, and in Samaria. Sometimes we waste our time and misuse our gifts. Tunafanya hivyo tu. Poteza wakati tu na kutumia vipawa vyetu vibaya. Mtu akipewa mamlaka mahali ni kupora, kupora, kupora.
Na sasa mwaka huu anataka tuwachague. People who waste time, people who misuse gifts that they are given. Sometimes tunaharibu umoja, we destroy unity. Mungu amekuweka vizuri 2021, lakini unasema hii 2022 I'm going to make sure hawako pamoja. Unaharibu familia, unaharibu kanisa, unaharibu your place of work. You destroy unity by not forgiving people who have offended you. You destroy unity by judging other people in the wrong way. Unaharibu mambo kwa kuwa muharakishi wa kucriticize. Unajua kuna watu hukosoa haraka sana. You are quick to criticize kitu ambayo hujui. Na hii roho ya kucriticize na kucomplain lazima iondoke kwenye hii kanisa katika jina la nani? Ukiona mtu ana complain, refer the person to the counselor. Anahitaji counselor, ana shida, ni shida yeye, ni yeye anajiona. Kwa sababu people complain about anything. Angalia ile kitambaa, angalia ile drum, angalia ile maua, angalia hii praise team, angalia hii choir, angalia hii wazee, angalia huu pastor. Siamaliza haraka na tumechoka. Angalia, angalia, angalia. Complaints. Na ukija hapa ukipewa nafasi ya kuhubiri, we don't want complaints here. Ukipewa nafasi ya kuomba, wacha kuleta complaints zako hapa. We don't want to hear them here. Take them to Jesus. Hallelujah. Reduce complaints and increase thanksgiving in the name of Jesus. 2022 sio mwaka wa kuteta. Kuteta kwa watoto, kuteta kwa spouse wako, mother in law, kuteta kwa wanasiasa. Mimi nimeamua ya kwamba nitateta kadogo kadogo, lakini tusiufanye mwaka wa kuteta. Ni mwaka wa kushukuru, ni mwaka wa kuinuana, ni mwaka wa umoja katika parokia hii, ni mwaka wa kufuata usafi na utakatifu, because this church is going places in the name of Jesus. Namaliza. Oh, ndarĩkia ũguo tarĩ itherũ. So give us a chorus ya maombi sasa. Lewis, ako hapo. Tunaomba uwepo wako. Oh, Lewis liolile. Tunaomba uwepo wako uende nasi. Wacha kusumbuka, bado hatuko kwa tunaomba kwanza kisha tutoe offering, kisha tupate communion. Naona psychology ya mtu inamwambia ni wakati wa giadhi. Hapana, mambo bado. Tunaomba uwepo wako uende nasi, tuombe ombi hili. Jaribu kuvuka kurukaruka kwingine, tumeomba sana ili tuweze baadaye tulete offering, tukule giadhi, tumalize ibada yetu kabla ya saa 6:17. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba uwepo wako uende nasi, ewe Bwana wa majeshi, tusikie. Kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu. Mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Watu wa shingo ngumu tusamehe, hatufai mbele zako, turehemu. Tusafishe Baba, tuonyeshe uso wako, twahitaji neema yako, enda nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu. Oh, mioyo yetu twaleta mbele Maana umetuita kwa jina lako. Twalilia e Bwana utukufu na uso wako, bila wewe tutashindwa, nenda nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu. Oh, mioyo yetu twaleta mbele zako, utakase na utembee nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu. Oh, mioyo yetu twaleta mbele zako, utakase na utembee nasi. Mungu Mwenyezi, wewe uliyefungukiwa na mioyo ya watu wote na matamanio yao yote unayajua wewe, na hakuna siri hata moja usiyoijua. Takasa fikra za mioyo yetu kwa kuitia Roho wako Mtakatifu ndani ya mioyo hiyo, ili tukupende kwa ukweli na tulitukuze jina lako takatifu kama tunavyostahili kufanya, kwa ajili ya Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi wetu. Tafadhali ketini na muwe mnasema amen. Nikisema Mwokozi wetu mnasema amen. You must agree. It's a prayer of agreement. Tuendelee sasa na kuomba. Wapendwa wangu, uzima wa Mkristo tulioitiwa humo ndani ya Kristo ni wa kukombolewa kutoka dhambini naye na kutengewa Mungu kwa kuwezeshwa naye. Sisi twaenda mbele na uzima huo kwa kuwa tumechukuliwa na kufanywa wa agano jipya lililotimizwa na Bwana Yesu Kristo mwenyewe akiwa mpatanishi wake, akaweka alama ya damu yake kuwa agano hili litaishi milele na milele. Tukiangalia agano hili kwa upande mmoja, tunaona kuna agano la Mungu atakalokuwa akilitimiza ndani yetu katika mambo yote aliyoahidi, na katika Yesu Kristo ambaye ni mwanzilishi na mkamilishi wa kufanya tujue kuwa agano hili limekuwepo, maana tumeona neema na wema vinavyotulinda mioyoni mwetu kila siku. Kwa upande mwingine, na sisi tunaoweka nadhiri kuwa hatutarudi kupoteza uzima kwa sababu ya mahitaji yetu wenyewe, ila tuishi nao kwa vile alitupenda akajitoa kwa ajili yetu na akatuita tufanye kazi katika utumishi unaostahili na kutimiza sababu ya kuja kwake humu duniani. Mara kwa mara tunaziweka nadhiri zetu kuwa zaidi wakati wowote tujapo katika meza ya Bwana wetu, lakini siku hii ya leo tumekutana pasipo sababu nyingine ila turudie agano hili linalotufunganisha na Mungu tukiwa na furaha na tukiwa na ukweli mioyoni mwetu. Kwa minajili hii tukiukumbuka au tukikumbuka huruma za Mungu na tumaini tuliloitiwa naye, hebu tujichunguze tukiangaziwa na mwangaza wa Roho Mtakatifu, ili tuone ni wapi tumeshindwa kufikia inayostahili hata na matendo yanayostahili, na tufikirie vile agano hili lilivyo, halafu tujipeane kwa Mungu. Kama unaweza piga magoti, piga. Twainama mbele ya Baba wetu Mungu mwenye upendo na aliyetuumba, anayetupa uhai na kutuwezesha kusimama imara, anayetupenda kwa upendo wa milele na milele, anayetupatia mwangaza wa kujua utukufu wa Mungu ambao umeonekana katika uso wa Yesu Kristo. Washirika, mtarudisha hivi: tunakusifu Mungu na tunakubali kuwa wewe ni Bwana. Tufurahi na tuchangamke moyoni kwa sababu ya neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, Hata ingawa alikuwa tajiri, alikubali kuwa maskini kwa ajili yetu. Akatembea tembea humu duniani akitenda mambo mema na akaihubiri Injili njema ya ufalme wa Mungu. Aliyejaribiwa katika kila jambo kama sisi, lakini hakuwa na dhambi kamwe. Aliyetii mpaka akauawa, kuuawa katika msalaba. Aliwafungulia watu wote ufalme wa mbinguni. Anayeketi kwenye mkono wa kulia wa Mungu akiwa na utukufu wa Baba. Washirika tuseme, wewe Kristo ni wewe mkuu wa utukufu. Tufurahia ushirika uliotoka kwa Roho Mtakatifu unaotuwezesha tuzaliwe tena na Mungu na kuwa wa ukoo wake na pia viungo vya mwili wa Kristo. Ushuhuda wako ndio utupao ukweli, tusimame imara. Busara yake itufundishayo nguvu yake ndizo zinazotuwezesha, naye anangojea kutufanya mambo na zaidi yale yote tuombayo na hata yale tufikiriayo. Washirika, sema nyuma yangu, wewe Roho Mtakatifu, twakusifu sana ukiwa mwenye kupeana uzima. Sasa chukua muda kwa kimoyomoyo ushukuru Mungu. Is there anything you can thank God for? Even this year, 9 days in 2022. Just pick something, personal, family, job, business, ministry, nation, where. Tell God thank you. Be asanti. Mungu hufurahi wakati anashukuriwa kwa yale ametenda, hata kwa magumu mshukuru tu. Katika hiyo ugonjwa, katika hiyo maombolezo ulikuwa nayo, katika kukosa, katika kufurahi, katika kufanikiwa, katika mambo yote, yeye ni Bwana, habadiliki kamwe. Habadiliki kamwe. Habadiliki kamwe. Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya wema wake usiohesabika. Wewe Bwana Mungu Baba wetu, wewe chanzo cha mambo yote mema, hata ya neema unayotutendea siku zetu zote za uzima, na ndiyo yanayotuwezesha tuwe hai siku hii ya leo. Washirika semeni, tunakusifu Bwana. Ni wewe uliyetupatia uzima, ukatupatia fikra, ukatuweka duniani humu iliyojaa uzuri wako, ukatufariji mioyo kwa kutuwezesha kuungwa mkono na watu wetu na marafiki zetu, na ukatusaidia kuwa maarifa na ushindi wa wale tunaokaa nao. Kristo, tunakusifu Bwana, tunakusifu Bwana. Ni wewe umekuwa nuru yetu wakati wa giza. Wewe ndiye mwamba wetu wa nguvu wakati wa umaskini na majaribio, wakati wetu wa kufurahi. Wewe tu ndiye roho wa kufurahi, na katika kazi zetu wewe tu ndiwe nyongeza iliyojaa. Wa Kristo, tunakusifu Bwana, tunakusifu Bwana. Umeifanya mioyo itamani kukujua na ukatupa amani yako. Umetukomboa na kutuita katika Yesu Kristo ili twende mbinguni. Umetupatia nafasi katika ushirika wa Roho Mtakatifu katika ushuhuda wa kanisa lako ili tukufanyie kazi. Wa Kristo, tunakusifu Bwana. Hata tukisahau wewe unatukumbusha. Hata wakati tunapokukimbia wewe unatufuata. Na tukikurudia tunakukuta njiani ukiwa na neema ya kutusamehe. Kwa ajili ya subira yako kuu na kwa ajili ya neema zako zote nyingi zaidi, wa Kristo tunakusifu Bwana. Hebu sasa tujichunguze tukiwa mbele za Mungu, tuungame dhambi zetu tukijinyenyekeza na tujichunge mioyo yetu isitudanganye, tusije tukatenganishwa na agano la Mungu. Just repent your sins, you know them. Kuna zingine ulitubu, zingine bado labda unaziona. Tubu dhambi hata za familia. There are some generation sins that follow us. Kama ulikuwa fortunate enough ukaona generation 4 ulipozaliwa, ukaona baba ya babu yako, the great grandparent, ukaona grandparent, ukaona your parent, ukajiona, unajua walikuwa wanaombea madhabahu gani? What kind of an altar were they serving? Were they in witchcraft? May they have dedicated you to be part of that altar.
May they have given you out to that altar. Kwa nini haya mambo yanafuatana? Kwa nini uchawi unafuatana katika familia? Kwa nini ulevi umefuata familia? Kwa nini usherati umeingia katika familia? Babu yako alikuwa usheratini, baba yako na wewe, watoto wako. Kata hii minyororo katika jina la Yesu. God has called us for a life of freedom. Why do we have these people, marriages are not working? Why? Why children are so disobedient? Why these strongholds and godliness, satanism? Break this in the name of Jesus Christ. Jesus came to set us free through this covenant. Why this repetition? Why these deaths? Why these diseases, chronic diseases? Madaktari wanasema ni genetic. No genetic diseases. All of them come from the devil. We refuse genetic diseases, asthma, allergies, cancers. All these, we rebuke them. This sickle cell anemia, hii mambo yote ya neurological, these seizures, this epilepsy, we bind them in the name of Jesus because he came to set us free. Jesus is our great physician. Pia Mungu akukate na hiyo minyororo na abariki jamii yako. Kusiwe kutarudiwa hiyo dhambi katika familia yako. Atitoke kwako ingie kwa mtoto, ingie kwa mjukuu. Kata hiyo minyororo sasa kwa with the sword of the Spirit, which is the word of God. When the Son of God you set you free, you'll be free indeed. Hukuumbwa uwe na depression kila wakati, hulali. Marriage unasumbuka kwa marriage, unasumbuka kila mahali. Tell God to set you free during this covenant renewal so that he can walk with you and set you free. Ewe Mungu Baba wetu wa mbinguni, uliyetuonyesha mienendo inayostahili katika mwanao mpendwa, tunaungama huku tukiaibika kwa vile tumelegea katika kujifunza neno lako na tunakosa upendo kwa kumfuata. Wewe huwa unatuita kutuzungumzia, lakini tunakosa kuitika. Utukufu wako unatuangaza, lakini tunafunga macho yetu tusipende kuona. Unatuonyeshea mkono wako katika umaskini, nasi tunapitia kwenye upande mwingine wa mkono wako. Tumepata usaidizi mwingi kutoka kwako na tunasahau kukutolea, kusaidia wengine. Tumeficha mali yetu. Tunaanza na mambo yetu. Kazi yako inaaibika tu tukiwa tumeficha mali mahali. Oh Bwana, hakuna shaka kuwa Bwana hatustahili fadhili zako hata kidogo. Wakristo semeni, tuonee huruma na utusamehe. Bwana twakusihi. Tunakuhimidi wakati mwingi tukiwa hatuna utakatifu wa roho iliyo safi. Katika maombi yetu mengi huwa tunakusifu mdomoni tu, lakini mioyoni mwetu tukiwa mbali na wewe. Tunapoamua mambo mengi tunayahukumu na tunakosa imani ya kutosha. Mara nyingi tunakosa kushikilia vizuri ushirika tunaostahili kuwa nao na ndugu na dada wetu, na tunaharakisha njia za kutufikishia wema wako. Katika ushuhuda wa Ukristo huwa hakuna wakati tunapojitatiza na kuwa kwenye njia panda. Katika baadhi ya matendo yetu tunakuwa ni watu wadanganyifu na wanafiki, na tunakosa kujua mapenzi yako kwa sababu ya kujichagulia njia zetu. Wa Kristo semeni, tuonee huruma na utusamehe. Bwana twakusihi. Tumewanyima watu wengi mapenzi yako kwa kuwa tumekosa kuwaonyesha jinsi ulivyo. Makosa ambayo watu wengi wamefanyiwa sisi hatuyajali. Tunaona kama mambo hayo hayaturuhusu mara nyingi. Tunajihusisha na mambo yanayotutenganisha na watu wengine. Tunasababisha wao kuona vigumu kuishi nasi kwa amani. Mara nyingi tunawahukumu watu haraka haraka na kuamua kuwa ni wabaya na hatusameheani. Tuna uchungu mwingi mioyoni mwetu. Tuonee huruma na utusamehe wa Kristo. Tuonee huruma na utusamehe Bwana, twakusihi. Ikiwa tumekataa kujitolea katika ushirika wa ndugu na dada wetu, ikiwa tumewawekea wengine kisasi mioyoni mwetu, ikiwa tumekataa kupatanishwa na watu wengine, ikiwa tunaharakisha mambo ili wale waliokosa waadhibiwe, tutakataa kuona haya ya kuwafanya haja ya kuyafanya waokolewe. Washirika semeni, tuonee huruma na utusamehe. Bwana twakusihi. Chukua muda sasa uungame dhambi zako mwenyewe tena mbele za Bwana. Omba nyuma yangu, nionee huruma ewe Mungu.
Kama vile huruma yako ya milele ilivyo. Ondoa uasi wangu kwa vile huruma yako ni nyingi. Nioshe uovu wangu uishe, nitakase dhambi zote nilizo nazo, kwa kuwa ni mimi tu najua. Uasi na dhambi zangu ziko mbele yako. Ewe Mungu, niumbie moyo mpya, unirudishie moyo mpya ndani yangu. Endelea kuomba. Na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Tukisema ya kwamba twashirikiana naye na tena tunaenenda gizani, twasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli, bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi zote. Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya. Yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Bwana na asikie ombi letu la kutubu. Sasa hebu tujifunganishe kwa hiari ya mioyo katika agano letu na Mungu, na tuchukue nira ya shingo ya Kristo. Kusema kuwa tuchukue nira yake shingo ni kusema tunasema kuwa tutaonyeshwa kazi zetu naye, na tena ndiye pekee atakuwa ufanisi wetu. Kristo ana kazi nyingi anazozipenda tumfanyie. Moja iliyofanana na hiari yetu na inaenda sambamba na mahitaji yetu hapa duniani, na zingine hazifanani na hiari yetu. Twaweza kumfurahisha Kristo katika kazi zingine zake, na katika kazi zingine hatuwezi kumfurahisha Kristo bila ya kujinyima sisi wenyewe. Lakini nguvu ya kufanya mambo haya yote hamna shaka kuwa twapewa na Kristo, maana ndiye hututia nguvu. Kwa hivyo hebu sasa tufikirie kuwa agano hili Mungu ameweka ni agano linalotufunga hata sisi mioyo yetu iwe ya Bwana kabisa. Bwana Mungu Baba wetu mtakatifu, wewe uliyetuita katika Kristo tuingie katika ushirika mwema hivi, tutajichukulia nira ya shingo ya kukutii, na kwa mapenzi tulio nayo tujitolee katika mambo ya kufanya mapenzi yako yanavyostahili kabisa. Sisi si wetu wenyewe, sisi tu wako. Watu wote semeni, mimi si wangu mwenyewe, mimi ni wako. Unitumie unavyoona inastahili. Ukipenda niwezeshe kutenda mambo unayoyapenda. Niwezeshe kuvumilia shida. Ukipenda niwezeshe niwe nikikufanyia kazi, au nikae duniani kwa ajili yako, nikiwa sina kazi ninayoweza. Ukipenda nitukuke, na ukipenda nishushwe, nijawe au nibaki bila, niwe na mali nyingi au niachwe bila kitu kimoja. Nimekupatia mambo yangu yote kwa hiari, nikiwa na furaha, uyatumie uonavyo inastahili. Na sasa Bwana Mungu, umebarikiwa na unastahili kusifiwa mno, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wewe uliye Mungu wangu nami ni wako. Amina. Nalo agano hili ninaloshikilia nikiwa hapa duniani sasa, kubali kulidhibiti huko mbinguni, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Naweza simama sasa. Tusimame tuseme, twasema asante, twasema asante, Sema asante ewe Mungu wangu. The covenant is already renewed. Wala mmepiga magoti, mmesikiaje kwa magoti? Hako ka uchungu ni kama kale Yakobo aliguzwa, si ndio? Usisahau wakati ulipiga magoti au ukaketi kwa muda mrefu, ulikuwa unafanya agano na Mungu. Let's obey the covenant. Na kama hujaingia kwenye wokovu na covenant, bado uko na wakati. Ukichukua offering unaweza kuja hapa tukuombee ili uweze kuwa mwana wa agano. May God bless us. Let us continue maintaining that covenant and respecting it and serving our Maker. And the Lord will continue to bless us. So you may sit down, prepare your offering. As we repeat our anthem, tunaomba uwepo wako uende nasi. Prepare your offering. Elder ataleta mambo ya offering hapa because I will pray for it. Kama ni ya simu, weka kwa simu, tuwekewe kwa projector au tayari tushajua hiyo namba, si ndio? Hiyo 247247, hiyo 621621 hash covenant. Covenant. Covenant kama haitoshei andika coven au cove. Yule ako na bahasha, asha wapewe bahasha ili tuendelee tuweze kusimama tuombee, kisha tuimbe uwepo wako watu wakileta mali. Katika hali ya ku renew the covenant, ni kama kutengeneza altar. Katika altar, na altar inatengenezwa na sisi. Unajua kuna mafundisho mengi yamekuja ya madhabahu, si ndio? Madhabahu ni wewe. Pale mmekutana wawili kwa watatu, hapo ndio madhabahu. Tukishaondoka hapa saa hii tuende nyumbani, hii haitakuwa madhabahu mpaka ukuje. Ukija kupiga magoti hapa inakuwa madhabahu. Ukiwa ni kwako umetengeneza kanyumba ya kuomba, that is your altar. The altar is always with us. The altar is our hearts. Na katika hiyo altar hatutoi sasa buzi zile zinatolewa. We give sacrifices of praise, sacrifices of thanksgiving, praise the Lord, na kuhudumia Mungu, na hata kutoa pia ni sacrifice. Kutoa ni nini? Ni sacrifice. So right now unatoa katika altar hiyo ya Yesu, badala ya kumtoa Yesu kwa sababu alijitoa au kutoa mbuzi ingine, you can only thank him by praising him, by worshiping him, by serving him, by giving to him. Even as you prepare your offering. Praise the Lord. Tusimame tuombe. Mungu Baba, tukushukuru sana kwa kutupatia nafasi ya kufanya agano yetu upya. Umetukumbusha ulivyotupenda sisi, tuna uhusiano na wewe, tunapendwa na wewe. Tukiwa duniani, tukifa na hata mwisho tutaishi pamoja na wewe. Na asante kwa sababu katika hii altari yako tumeomba. Katika altari hii tumeimba. Altari hii Bwana tumesikia neno lako. Na katika altari hii tumejitayarisha kukutolea ndiposa kazi yako iweze kuendelea. Na barikisha kipawa ambacho kiko ndani ya bahasha, kile kimetumwa kwa simu, kila mtu amepledge hapa kwa mambo mengi, kiweze kubarikiwa na kutenganishwa na kazi zingine zote, ili kiweze kufanya kazi yako katika parokia hii, even beyond our boundaries, as we continue breaking our camps and advancing. Bariki kazi zetu katika mwaka huu. Bariki biashara zetu katika mwaka huu. Bariki masomo ya watoto wetu katika mwaka huu. Tufanye matajiri Mungu, ndiposa tutajirishe kazi yako. Bariki hii mali na utubariki sisi sote kupitia kwa Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi wetu.